Tifu Media.
Everywhere.
Ama kweli historia ni kujifunza mambo mbalimbali ya zamani, na kuna msemo maarufu duniani usemao, wasiojifunza kutokana na historia wana kila sababu ya kurudia makosa yaliyopita. Baadhi ya watu wanajua vita vya Majimaji vilivyopiganwa mwaka 1905 hadi 1907 chanzo chake ni Songea mkoani Ruvuma. Je, ukweli wa vita hivi na chanzo chake ni wapi? Dr. Musa Sadok anabainisha.
Utafiti mwingi uliofanywa unaonyesha kwamba vita vya Majimaji vimeanza Matumbi, na katika taaluma ambao wameandika kwa undani sana juu ya vita vya Majimaji ni Profesa Gwassa ambaye alikuwa hapa idara ya historia, ndo Mwafrika wa kwanza kuandika juu ya vita vya Majimaji. Aliandika kwa undani sana. Hata saizi mtu yote anayefanya utafiti wa vita vya Majimaji lazima aanzie na hayo maandishi ya Gwassa ambaye ilikuwa ni PhD thesis yake juu ya vita vya Majimaji, ambaye alianza kwa kuangalia jinsi wakoloni walivyopotosha juu ya vita vya Majimaji. Wakoloni walikuwa wanaandika vita vya Majimaji kama ni vita ambavyo ni vita vilivyotokana na watu wachache wa Afrika kutetea maslahi ya kwao, na ni vita ambavyo vilikuwa vinatokana na za kishirikina. Mtu kama Kinjikitile yule alikuwa ni mganga wa kienyeji, witch doctor, ndo walio instigate, ndo walioanzisha, walio wafanya wananchi waamini na kuaminisha kwamba tuanze kupigana vita, kwa sababu wale walikuwa ni waganga wa kienyeji, basi wale washawishi wananchi wakachukua silaha wakaanza kupigana. Kwa hiyo ilikuwa ni superstitious war, eh? A war based on superstitions, you know? Yani vita ambavyo vilikuwa ni vita vilivyotokana na imani za kishirikina. Kwa hiyo sasa hiyo alikuwa anajaribu kuipinga hiyo, kuonyesha kwamba vita hivi vilikuwa na vimetokana na kutokana na unyanyasaji mbalimbali uliokuwa wanafanya wa Afrika, kuwapiga watu viboko kwa mfano, ule ukatili wa Ujerumani, kuwalazimisha Waafrika kuanza kulima mashamba ya pamba, forced labor, mashamba kule ya Kilwa yaliyokuwa yameanzishwa, pamba ambayo ilikuwa inaenda kuzalisha kule viwanda vya Hamburg Ujerumani kule. Kwa hiyo Ujerumani wakataka watu waanzishe pamba nyingi, sasa wapeleke Ujerumani watengeneze nguo. Kwa hiyo wakaanzisha mashamba Kilwa, yale ambayo nani. Sasa watu kufanya kazi ile ya kulazimishwa kule kwenye mashamba, hivyo ndio vita ambavyo viliwafanya sasa wachukue silaha dhidi ya ukoloni. Ile Majimaji ilikuwa ni itikadi ambayo ilikuwa inataka kuunganisha wananchi ili wananchi wasiogope waweze kupigana vita. Kwa hiyo yule mwingine Majimaji alikuwa anaona ni washenzi tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kupotoshaji naweza nikasema upotoshaji ilikuwa ni sasa kuirekebisha ile historia kama wazungu walivyokuwa wanaiandika ambayo ilikuwa inapotosha. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kulikuwa na upotoshaji wa hii historia iliyoandikwa na wakoloni, the colonial historiography, na sasa hii nationalist historiography. Hii sasa historia ya Kiafrika hii ambayo ndo nilikuwa naisema, ambayo sasa ilianzishwa na hapa idara ya kuweza sasa kuiondoa ile historia ya mwanzo. Lakini juu ya hicho kingine, kama mtu anasema kwamba labda vita bwana vilianzia Mahenge zaidi vya Majimaji, na huyu mwingine anasema vilianzia Songea, na huyu anasema nani. Sasa hapa sisi kama wataalamu wa historia lazima unaangalia kwamba huyu anayesema hapa ametumia ushahidi gani, na je, ushahidi wa huyu kweli unatosheleza kuonyesha kwamba kweli hapa vilitokea? Kwa mfano kama hiyo kwamba labda vilitokea, unaweza kaangalia tu kitu tunaita timing, yani muda ulio wapi wameanza. Unakuta ukiweza kujua tu kitu cha kwanza kama hicho, unaweza kusema kwamba hapa kweli vilianza hapa. Hapa labda walifuata mwezi huu, huu ulitokea mwezi huu, huu mwezi huu kwa mfano tulijua kwamba inaanzia Matumbini ndio ikawa inaenda kule Songea, ikaja huku Mahenge hadi ilikuja kwa Wazaramo huku. Mimi ninachojua ni kwamba pale Songea kuna makumbusho ya Majimaji. Na yale makumbusho tu yamewekwa kutokana na mchango wa wale viongozi waliouawa na Wajerumani, akiwepo Chief Songea na wengine walioshiriki kwenye vita vya Majimaji. Kwa hiyo kinachotakiwa saizi kufanyika ni kwamba hata Matumbini inatakiwa wawe nao na makumbusho yao ya vita vya Majimaji. Hata Mahenge inatakiwa wawe nao na makumbusho ya. Kwa hiyo sasa watu nafikiri wanavyoona kwamba pale kuna ile makumbusho ya Songea, kwa hiyo sasa wanaona kwamba sasa ni kama vile vita vya Majimaji vimeanza Songea. Hapana. Kwa hiyo ni wajibu sasa ndo katika kila jamii, ndio hii sasa tunaita history and heritage, tunaita heritage history. Historia inayohusiana na mambo ya Uhifadhi bado ni eneo ambalo bado halijafanyiwa utafiti mkubwa sana. Kwa hiyo katika mfano kama hiyo ya kuhifadhi, ina maana Matumbini pale inatakiwa nao wahifadhi historia yao, wawe na makumbusho ambayo itakuwa inaonyesha mchango wao na ushiriki wao katika vita vya Majimaji, Mahenge, Uzalamoni na sehemu zingine inatakiwa wafanye hivyo. Nafikiri sasa kuna hiyo fikiria kwamba kwa sababu pale pana makumbusho basi vita vilianzia pale. Basi hiyo sio kweli.
Idara ya Historia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ina mpango wowote kuanzisha makumbusho ya historia chuoni hapo?
Sisi kama nilivyosema, kazi yetu kubwa ni kufanya utafiti, na ni bahati mbaya sana kwamba Watanzania wengi huwa mara nyingi tunajaribu kuamini kwamba kitu hicho hakijafanyiwa kazi bila kufanya utafiti kama kweli hakijafanyiwa kazi. Kwa hiyo sisi tangia idara hii imeanzishwa mwaka 64 tumekuwa tunafanya tafiti mbalimbali za Tanzania na sehemu mbalimbali, kuwepo Majimaji, kuwepo karibu kila sehemu ya Tanzania tafiti zimefanyika. Na tafiti hizo zipo kwenye maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ukienda tu kwenye maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chochote kile unachokitaka utakipata. Juu ya kama ni Wahehe kuna watu wamefanya utafiti huko, kama ni wapi kuna watu wamefanya utafiti hapo. Kwa hiyo ni kwamba sisi tunafanya utafiti, tunaweka kwenye, tunaandika zile taarifa za utafiti zetu, ambazo sasa mara nyingi zinaandikwa katika mfumo ambao ni wa kitaaluma zaidi. Nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa. Changamoto kubwa katika hizi taasisi za elimu ya juu mara nyingi ni kwamba tafiti nyingi zinazozifanya zinakuwepo, zinaandikwa, zinawekwa maktaba na watu wachache wanaweza wanayetafuta naweza akaziona, lakini haziendi mara nyingi sana kwa jamii. Au ule utafiti ambao tunaofanya mara nyingi huwa hatuwajulishi jamii kwamba jamani, hiki ndio kitu nilichokifuata ili kuweze kujulikana. Nafikiri tatizo kubwa ni hapo sasa, ni mara nyingi sasa hatutumii vizuri hizi media kuweza kutoa matokeo ya tafiti zetu. Katika hali ya kawaida ni kwamba tafiti tunazozifanya zinatakiwa zijulikane vile vile na kwa jamii. Sasa kwa hapa na mimi naona kwamba mara nyingi tafiti tunazozifanya zinaandikwa kwenye vitabu, zinawekwa maktaba. Kwenye vyuo vingi nilivyoviona ni kwamba kwa mfano kama hizi tafiti za research zinazofanyika ni kwamba ukishamaliza utafiti wako kisha ziandike ile inaweza kuwa dissertation au mara nyingi au thesis kwa PhD, ukishaiweka, ukishaipeleka maktaba kule, basi hiyo mara nyingi na inachapishwa hata kwenye mitandao inaonekana. Kuna kipindi chake, kuna, lakini inaweza kawepo tu mtu wa kawaida akaisoma ambaye anaweza akawa na uwezo wa kupata mtandao anaweza kaisoma. Kwa hiyo vyuo vingi vimeenda kwenye hiyo teknolojia, lakini nayo ina matatizo yake katika labda katika muktadha wa Tanzania. Nayo ina changamoto yake. Ni watu wangapi wanapata hii mitandao? Kwa mfano unaposema kwamba inakuwa kwenye mitandao, ina maana kwamba mtu aende labda kwenye Google, uwe na internet, ukitype kazi yangu unaweza ukaiona ukaisoma, iko pale tu. Je, ni Watanzania wangapi wanaweza waka access internet? Hiyo nayo ni changamoto kubwa. Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba tunakoenda ndio inatakiwa iwe hivyo, kwamba hizi kazi zinazofanywa ziwe open to the public, yani jamii waweze kuziona tu. Kama mtu anaweza kasoma kazi yangu niliyoifanya ya utafiti, anaweza kaisoma tu, sio lazima aje Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aende library ndo aisome. Sasa hivi ukitaka kuisoma kazi yangu lazima utakuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, uende maktaba, upate kibali cha maktaba ndo kaisome. Sawa? Kwa hiyo naona hiyo ndo kitu kimoja wapo. Mimi changamoto ambayo huwa naiona ni kwamba mara nyingine nayo ni kwa sababu cha hizi taarifa nyingine zinazoandikwa zinakuwa ni taarifa zinazoandikwa kwa kitaalamu. Ukimwambia kwamba mtu aweze kuelezea kitu alichokifanya kwake, lazima sasa ujifunze namna ya kukifanya kile kitu hicho kiandika kiweze kueleweka kwa mtu wa kawaida. Kwa mfano kama ni science mtu amefanya nani, unakuja na theory makubwa makubwa. Sasa ni jinsi gani sasa sisi kama wanataaluma nao tujifunze namna ya kutumia lugha ile ambayo mimi nikienda kwa mfano nikaonyesha na waandishi wa habari au na watu wa kawaida, naweza nikaongea kitu kile ambacho watu mtu ambaye hakufanya utafiti huo akakielewa katika lugha rahisi ambayo inaweza kueleweka na mtu wa kawaida. Nafikiri nayo ni changamoto kwetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa natakiwa Tupate na sisi mafunzo mbalimbali. Mimi naamini katika elimu ni kitu ambacho kipo kinaendelea leo na kesho, is ongoing. Kwa hiyo na sisi lazima tuelimishwe namna ya how do we disseminate our research knowledge to the public in the simplest way.
Akizungumzia nafasi ya utafiti wa tiba asili na matumizi yake katika kinga na kupambana na magonjwa hayo, huyo hapa Dr. Musa Sadok.
Tiba kwa kutumia njia za kiasili una historia yake. Jamii ya Kitanzania na Afrika kwa ujumla wake imekuwa ikitumia hizi tiba kwa muda mrefu. Corona ni moja tu ya magonjwa ambayo yametokea, lakini kuna magonjwa mengine tu ambayo yalikuwepo hata kabla ya corona ambayo yamesababisha watu wengi kuugua, ambao tiba za asili kwa muhimu sana katika kupunguza kwa kiwango fulani magonjwa kama hayo. Nafikiri kwenye historia mtakumbuka ugonjwa unaitwa Spanish influenza ambao ulitokea wakati wa vita kuu ya kwanza. Katika utafiti wangu niligundua kwamba nilikuwa nasoma nyaraka mbalimbali kutoka nyaraka ya taifa, the Tanzania National Archives, zinaonyesha kwamba kule Mbeya kwa mfano, wakati ugonjwa huu unajitokeza, watu walikuwa wanajitibu kwa kutumia miti ya mikaratusi, wanajifukiza wakati wa ugonjwa huo wa Spanish influenza, mafua, kwa Kiswahili ilikuwa inaitwa Spanish influenza, ugonjwa wa homa kali ya nafikiri na kusema homa kali ya mafua, kwa sababu nao ulikuwa ni ugonjwa ambao uliua watu wengi sana na uliweza kuenea kwa haraka sana kama ulivyoenea ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo ugonjwa wa influenza Watanzania walikuwa wanatumia, nao ulikuwa hauna tiba hivyo hivyo. Walikuwa wanatumia sana hizi tiba za asili za kujifukiza. Na hii sasa nakuonyesha ni jinsi gani sasa umuhimu wa historia, kwamba kukiwa na janga, jamii ina respond vipi, jamii inachukua hatua gani kukabiliana na ile janga ili kuweza ile jamii kuweza kuishi, kusurvive, kwa sababu that is a survival strategy. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani sasa historia kama vile imeweza kujirudia wakati wa COVID-19, kwamba okay, sasa COVID-19 imetokea, sasa watu wanaenda sasa kumbukumbu ya miaka ya nyuma, walijitibu vipi? Na hizi kumbukumbu zinatunzwa sana katika jamii nyingi za Kiafrika. Babu anamwambia baba juu ya hiyo, na baba anamwambia mwanae, na hivyo zinakuwa zimetunzwa vizuri sana, zinaelezeka. Ukienda hata kijijini saa hizi, hata mtoto akiumwa, baba anasema haya magonjwa tulikuwa tunatumia dawa hii. Atamwambia mtoto kwamba mtoto akiumwa hii ndio dawa ambayo tulikuwa tunaitumia. Hii ni dawa ambayo tulikuwa tunaitumia. Kwa hiyo unakuta katika jamii fulani, jamii ilikuwa inajua kwamba ugonjwa huu unaweza ukatibika kwa kutumia dawa hizi. Ni aina ya maarifa yanayojulikana karibu na kila mtu anaishi katika ile jamii. Hii ndio kwa Kiingereza inaitwa folk medicine. Folk medicine.